John Pambalu ameonekana kushare ujumbe akionyesha msimamo wake pale ambapo anasimamia. Kama ambavyo umekuwa ukifuatilia sasa hivi, unagundua kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kumekuwa na mvutano. Baadhi ya watu wanajiita G55, wao hawaungi mkono no reforms no election. Sasa John Pambalu kupitia X, zamani Twitter, ameshare clip ambayo inaonekana ilikuwa ni mtafaruku hapa, kulikuwa kuna vurugu, ilikuwa ni baada ya uchaguzi. Sasa walikuwa wakisumbuana hapo na polisi pamoja na wasimamizi, ilionekana kama uchaguzi haukwenda sawa. Sasa ameandika hivi kupitia Twitter akiwa amesindikiza na hiyo clip yake: mimi nimegombea ubunge 2020, nimepambana mpaka dakika ya mwisho. Katika mazingira kama haya, election without reforms ni kwa interest ya watawala ili kuhalalisha, ameandika neno ambalo sio zuri hapa, unaoitwa uchaguzi mbele za macho ya ulimwengu. Niliunga mkono no reforms no election kwenye kamati kuu ya Disemba 2 na 3, 2024, kamwe sitayumba. Yeye msimamo wake ni anasimamia kwa mwenyekiti Tundu Antipas Lissu, yeye sio G55 kwa sababu ameshare hapo experience yake aliyopitia kwa mwaka 2020, mambo hayakwenda kama vile ambavyo alitarajia. Sasa comment ni nyingi sana. Moja kati ya wadau amekuja pale ameandika, kwenye uchaguzi wa ndani mlikuwa wakali kama pilipili, mkikitana na CCM mnakimbia uchaguzi, pambaneni kiume, reforms haziwezi kuja kwa kukaa nje ya uwanja. Mtu mwingine ameandika, mnakulana wenyewe kwa wenyewe hadi mkwishe, mkajifia na kuanguka kwenu kulianzia pale mliposhindwa kumweka Freeman Aikael Mbowe na Tundu Lissu pamoja, mkaacha wagawane mbao. Mwisho kaeni mtafakari, la sivyo hamtoboi. Mtu mwingine ameandika, fikiria tume tayari imeshatangaza nafasi kwa wasimamizi wa uchaguzi, na moja ya vigezo ikiwa ni lazima muombaji awe mtumishi wa umma, alafu bado kuna muuni anajiita G55 anaamini ataingia kwenye uchaguzi ashinde bila reforms. Mtu mwingine ameandika, tunaye jemedari wetu Tundu Lissu anaongoza mapambano nasi tupo nyuma yake. Hao akina Catherine Ruge, Mwita, John Mrema, Henry Kileo, Suzani Kiwanga hawatatuyumbisha kamwe kwenye hii bato. Naamini chama kitashinda inshallah. Mtu mwingine ameandika, wasiwasi wetu msipozuia uchaguzi itakuwaje? Hili ni swali mnalikwepa, nadhani ndio maana hamuelewani ndani. Mtu mwingine ameandika, poa, sio lazima Chadema kushiriki, mnaweza kuunda nchi yenu pia, msitupigie kelele, CCM tupo wengi mno kuliko nyie wahuni wachache. Mtu mwingine ameandika, tunatambua pia kuwa kuna karatasi mlichapisha mkazipiga tiki kwa mgombea wa CCM, mkatengeneza sinema kuwa mmekamata kura za CCM. Hiyo siku mkiacha haya maigizo ya kufanya siasa mtafanikiwa sana, lakini kwa kuwa hamna akili hiyo mtaendelea kuwa chama pinzani tu kama Rome Empire. Mtu mwingine ameandika, kaka Pambalu, hebu tujieleze kwa kauli mbiu ya chama, hawa watu mpango wao ni kuharibu, tusirudi nyuma hata kidogo. Mpango wao ni kufelisha, bado wana maumivu na mtu wao kushindwa, kwa hiyo azma yao ni kufelisha uongozi chini ya Lissu. Mtu mwingine ameandika, safi, wewe ni kiongozi, wale wengine wasakamali kina John Mrema, Kileo, Selasini, Mwita, J na wengine hao wapo against na umma kwa maslahi ya wanaowatuma. Mwamba hakuwa mkweli, alikuwa Mission Town mpiga dili. Mtu mwingine ameandika, halafu mtu anataka uchaguzi ufanyike bila reforms kweli? Ehe, mtu mwingine ameandika, tuzuie uchaguzi tu, bora watuue, wengine watapata reform. Mtu mwingine ameandika, John Mrema, umesikia wewe kipala uliyetumika na kutaka kuwatumia vijana. Tuliamini wenye vipara wana akili sana, unadhalilisha wengine kwa tumbo na tamaa zako za kupenda vya watu. Sasa hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia hii clip ambayo ilikuwa ni ya uchaguzi. John Pambalu alikuwa akilalamika akionyesha karatasi hapo ambayo inaonekana hazikuwa kura halali. Sasa ameandika hapo kwa kile ambacho alipitia yeye hatayumbishwa kusema no reforms no election. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.